Ni kipindi muhimu zaidi kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Nataka usalimie mwenzako kwa niaba yangu kwa salamu tu za hewani hivi. Hapana msalimie na mkono, mwambie mfanyie hivi. Bado corona iko. Unajua nyinyi bado mnasahau. Tuliambiwa tuendelee tukijua tu iko lakini imepunguka. Kwa hivyo unamsalimia za hewani, mwambie umesalimiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Sammy Hinga. Amen. God bless you. Ni asubuhi nyingine njema. Nasikia kuna katoto kanalia, sijui kanaweza tulizwa kidogo. Kanaweza tulizwa kidogo. Asante sana. Asante sana. Ni vizuri sana, ni asante sana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mmewezeshwa na Mungu kufika katika madhabahu yake. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako hii ni ibada yako. Mwambie haujakuja hema la maombi kimakosa. Mungu alikuwa na kusudi nzuri na maisha yako. Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya wote, na bila kutupa wakati nataka niingie kwa mada ya siku ya leo, kwa sababu pia kuna wale ambao wako nyumbani. Tunaweza ongea mambo mengi na wale wako nyumbani watashangaa mahubiri itaanza saa ngapi. Wale ambao wako nyumbani pia Mungu awabariki sana kwa kutazama mahubiri yetu kupitia mitandao ya kijamii. Pia hata wewe hayuko hapo kimakosa, na Mungu akubariki pia wewe mwenye uko nyumbani. Kumbuka tunapo peana neno la Mungu inaenda dunia nzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana pia wakati tunapokea ndio wengine wajue pia tuko hapa. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kuingia katika maandiko ama kwa mjadala wetu ama neno letu la siku ya leo. Leo ninataka niongee kuhusu ndoa zetu. Bwana asifiwe. Kuna siku moja tu tuliongea kuhusu ndoa, lakini baadaye tumekaa kidogo tukiongea mambo mengine na imekuwa vizuri zaidi. Ninataka niongee kuhusu ndoa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini ndoa zinakuwa ngumu sana kwa maisha ya wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka uweke masikio yako na macho yako kwangu. Bwana asifiwe. Watu huwa wanaulizana kwa nini maisha ya ndoa inakuwa ngumu kwa wengi zaidi? Na mimi nataka kukupea jibu. Hebu ambia mwenzako, mtumishi wa Mungu anataka kukupea jibu. Na jibu yenye anataka kukupea, anataka kukuambia kuhusu kandarasi ambayo ni ngumu zaidi ambayo ilipewa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kandarasi ambayo ni ngumu na ilikuwa nzito sana mwanadamu kupewa ni maisha ya ndoa. Waweza jiuliza ni kwa nini ikakuwa ni kandarasi. Kandarasi ni contract. Yaani Mungu ndio mwenye mradi, lakini amepeana ule mradi uendeleshwe. Bwana asifiwe. Wakati unasikia serikali imepeana contract ya barabara ijengwe mahali fulani, sio serikali inakujaga kuunda hapo. Nataka unisikize na unielewe vizuri sana. Sio serikali inakujaga kuunda, kuna mwenye anapewa hiyo kazi ili aifanye. Unashika maneno? Na mara mingi wakati contract inapeanwa, kuna mchoro huwa inachorwa. Kama ni building inachorwa, inaanziaga kwa kitabu. Kila jambo lenye unaona, aidha ni barabara, aidha ni nyumba inaundwa, wakati ile nyumba inaanza, inakuwa tayari imeshaandikwa kwanza kabisa kwa karatasi. Bwana asifiwe. Sasa mwanadamu ambaye ni Adam na Eve pale katika shamba walipewa kandarasi. Na kandarasi ile ambayo walipewa, kitu cha maajabu, hawakupewa ramani ama haikuchorwa chini waonyeshwe venye wataendeleza ile mradi. Bwana asifiwe. Naonaga hata TV ukinunua, hizi TV zenye tunatumia ama mashini zote ambazo zinatoka ng'ambo kule China ama Japan. Mashini yeyote hata kama ni TV, ukinunua hata keyboard kama hii, ukinunua kuna ile karatasi ya kukuelekeza jinsi ya kuitumia. Na ile karatasi maana yake inakuwa ni kwamba wanajaribu kuchukua, yani ile mawazo ya manual inakuwa ni mawazo ya yule mtu mwenye alijenga ile kitu. Hiyo mawazo yake ndiyo anaweka kwa ile karatasi ili ujue ni nini aliunda na aliunda aje na inatumika kivipi. Kwa sababu kitu ikikuja tu na haujawahi iona, kitu kama TV hautajua kazi inafanya namna gani. Sasa ile manual inakuwaga ni fikira ya muundaji wa kile kitu. Mtu akiwahi kukuuliza maana ya manual hii ambayo tunapewa tusome kwanza kabla hujatumia kitu, inakuwa ni nini? Mwambie hiyo ni mawazo ya mwenye aliunda hiyo kitu, ndiye ameweka hapo. Ameandika mawazo yake kwa hiyo karatasi. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa mwanadamu aliumbwa na akapewa ndoa. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hakupewa ile instruction ambayo tunaita ni kama hiyo manual. Sasa nataka uanze kuona ugumu penye inaanzia. Amen. Ugumu ya ndoa inaanzia hapo. Umepewa kibarua uifanye na haujachoroa, haujaonyeshwa mwelekeo yeyote. Bwana asifiwe.
Haujapewa instruction yoyote. Sasa ndoa ndio iendelee, imekuwa ikibidi sasa wataalam, hata sio maprofesa, juu hata boma ya profesa unaweza pata ikianguka. Kuna wataalam, mambo ambayo inafanyika. Tuseme for example kama yule mama alikuwa anaitwa Sara. Siku moja bwana yake alimuita na akasikika akaitika, niko hapa. Lakini saizi unaweza kusikia mtu mama, na tuko century ambayo ni ya mbali zaidi. Una imagine mama akiitwa, unasikia anaitika, yeah! Hiyo ni madharau na kiburi ya juu sana. Kuitika, yeah! Nyambura, yeah! Unaitika, yeah! Hiyo ni kiburi. Ukiitika kwa njia, kwa lugha nzuri, inafaa useme niko hapa. Amen. Sasa mambo kama ile ya Sara ndio inachukuliwa, tunajaribu kukuja kuunda nayo ndoa. Tunasema sasa mwanamke akiitika inafaa itike kwa heshima, kitu kama hiyo. Yaani ni kutafutilia, tunatafutilia tu mambo kwa kufanya kuunda boma, lakini haikuwa hakuna penye Mungu alisema sasa, kwa sababu hata huko mbinguni hakukuwahi kuwa na ndoa. Malaika anakuambia hawawagi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ujue mbinguni hakuna ndoa yoyote ambayo inaendeleaga. Mpaka Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ana bibi, ana demu. Nataka sasa uone, hana hata demu hata yeye mwenyewe. Na sasa unaona mwanadamu amepewa ile jukumu. Kazi yaani kitu ambacho hakuna mtu mwingine aliwahi fanyika, hata mbinguni hakijawahi fanyika, mwanadamu akapewa. Sasa nataka uone ugumu. Ilianzia hapo na hakupewa instruction kama yenye unapewa ukinunua TV, soma. Na unajua usiposoma hiyo kitu utastukia umeenda umeshort circuit tu, umechoma TV yako ama umechoma kifaa chako. Inakuwa imeandikwa hapo, hata hufai kufungua fungua mambo mingi. Sasa ndoa haikuwa ni ile mwelekeo, hakuna mwenye alionyeshwa. Yaani hakuna chenye kiliandikwa ama kikaonyesha hii hivi ndivyo mnafaa mkae. That's why unaona kuna vurugu. Unashangaa unapata family, mtu ni bishop ama ni pastor, lakini unapata ndoa imesambaratika. Wengine wanajiuliza, hai mpaka bishop ama pastor boma inasambaratika kiaje? My friend, mpaka professor na ndio mtu mwenye amesoma sana huwa inasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu sio kupenda kwake. Hii inaitwa ndoa. Bwana asifiwe. Inaitwa ndoa. Kitu ambacho tunafaa tufanye ni kusaidiana. Mama na mzee wasaidiane kuitengeneza. Heshima, tujaribu kuwa na heshima kwa mwingine, kwa sababu hii mambo hata ya kusema nani mwenye anafaa apike, nani mwenye anafaa abebe mtoto, sijui nani anafaa hiyo, ati unasema, unasikia wengine wanasema hiyo ni ya wamama, lakini unapata hakuna mahali penye iliandikwa. Na ndio unaona sasa zingine kama mama anakausha kichwa, kimwambia niko na jana, nakwambia hata wewe unaweza ingia jikoni. Kwa sababu haikuwa imeandikwa. Hiyo tu ni tumambo tulijaribu kupanga pango na watu ambao waliona mama ndiye anafaa apike chakula, kwa sababu kweli mzee ametoka kazi. Sasa itakuwaje tena yeye ndiye akuje apike? Yaani ni vitu zenye zinaundwa wapi? Zinaunda huu? Ni tu material tunatafuta tafutwa. Sasa wewe ukiwa kama bibi ama ukiwa kama bwana, ukiwa bibi unafaa pia na wewe usaidie. Kama umeambiwa heshimu bwana ili wewe boma isimame, si ujaribu ufanye hivyo. Kwa sababu usipofanya hivyo hii boma itabomoka. Na inabomoka kwa nini? Kwa sababu hakuna instruction, ni msaidiane kwa mawazo. Bwana asifiwe. Watu wanatoka mawazo tofauti tofauti. Wanatoka mawazo. Unaweza sikia kama mwingine anakuambia, kama kuna mwingine nilisikia akisema ati ukienda bwana akikuja nyumbani akiwa amechoka, bibi unafaa unaanza kushughulikia huyo mzee, na kitu cha kwanza usimpee chakula, pelekee maji bafu kwanza. Usimpee chakula kwanza, kwa sababu ukimpee chakula, kitu cha kwanza chenye kitatendeka atakula alale hapo. Mwanaume akikula hawezaki kuamka hapo tena. Ati sasa ni mawaidha ya kutengeneza boma. Mwanaume akilala, akikula, akishiba, haamkagi hapo tena, analala. Kwa hivyo ujanja yenye utatumia, akifika tu hivi, weka maji kwa karai, peleka bafu. Ukipeleka bafu kama ni ile ya shawa, weka kidole. Mwanamke ndiye anafaa augue, sio mzee. Weka kidole usikie kama ni moto. Bibi ndiye anafaa augue, sio mzee. Kwa hivyo ukisikia maji iko na balance mzuri, sasa ndio muite, baba ya Sharon, kuja sasa ingia kwa bafu. Unaona? Unamuingisha. Na kama ni mtoni mnaendaga, unamchukua. Unajua unaweza kuwa anaongelea kuhusu bafu ya kushawa na kumbe wewe pengine ni wale wanaogeaga mtoni. Ama hujaijua kuna watu wanaogeaga mtoni. Hii dunia bado kuna watu mpaka sasa hivi wanaogea mtoni. Kama mnaogeaga mtoni, unamchukua, unampeleka mtoni, unamteremsha na unamwangalilia maguo yake isichukuliwe na wazimu. Inaweza chukuliwa na wazimu, aanze kukimbisha wazimu na aanze kuitwa yeye ndiye wazimu. Wazimu kama amevaa nguo zake. Kwa hivyo unamteremsha pale, mnafika vizuri kwa pale kwa mtoni, unamshikia maguo yake, anaoga, anamaliza, unamrudisha nyumbani. Tunaona sasa? Sasa hiyo ni tumambo tu twa kufanya, yani ni material zinajaribu kutafutwa. Mpaka za kuongea, jinsi ya kuongelesha mume wako.
Unajua mpaka saizi na matanga mpaka unapataka mtu kulingana mpaka sasa hata unaweza shindwa utaeleza mtu ataongelesha bwana yake namna gani. Sasa hapa inafika mahali tunasema sasa kulingana na masomo yako pia itamata venye utaongelesha bwana yako. Kwa sababu mtu mwenye hajasoma ama mtu mwenye amesoma wakati anaongelesha mzee wake utajua huyu mtu amesoma. Tuseme for example mzee amechelewa kwa kazi, imefika saa 5, unasikia bibi amempigia na ni mtu amesoma. Mwambia, ai, baba Jack. Ai, umechelewa wapi bwana? Si chakula yako itapoa. Umechelewa sana, chakula itapoa. Yaani anaona chakula venye itapoa. Lakini hebu pata mtu mwenye sasa ako chini, akili yake iko chini. Pengine hapo sasa hiyo tutakiki kuingilia mtu kwa sababu ni kunategemea na hekima ambayo uko nayo ya jinsi mpaka ya kuongea. Huyu mtu mwenye pengine hajasoma sana unapata sasa bwana yake akichelewa utasikia amempigia. We baba Kielie, saa hizi ni saa 5, si utauliwa huko? Yeye anaona venye utakufa. Anaona venye utakufa. Si utauliwa huko wewe? Anaona venye? Sasa unaona kuna tofauti. Sasa lakini sasa leo tunasemaga hii inategemea na hekima yako yenye uko nayo. Lakini hebu ona sasa jinsi ya kumuongelesha pia bwana yako inafaa ujue ni namna gani nitamuongelesha. Kwa sababu sasa hii inategemea. Inategemea na venye utaamua. Ukiamua kuwa rude, ukiamua kama kuna mwingine siku moja bwana yake akachelewa, akamwambia we Baba John, ni wapi uko saa hizi saa 5 ya usiku? Baba John akamwambia niko bank. Kumwambia kwa bank akasema, akabadilisha madam, akabadilisha lugha mara moja. Na venye alikuwa ameongea kwa ukali, akamwambia na bwana yake ujue akwage ameokoka, akamwambia oi Baba John, tumsifu Yesu Kristo. Yaani amesikia kwa bank, amebadilisha mpaka kalugha. Baba John, tumsifu Yesu Kristo, na mpaka hata jamaa kwake ameokoka. Mpaka jamaa anashinda jibu aje. Akasema yaani hata hajui jibu kwa sababu hata hajaokoka. Lakini madam amebadilisha juu ya kusikia penye mzee ya. Jamaa venye alisikia mama akaanza kumwambia, "Oi, aki hata umefanya vizuri kwa sababu chama ilikuwa ya kesho." Na sasa bwana Baba John akamwambia, "Si yuko kwa banki ya kutoa pesa, niko kwa banki ya kutoa damu." Naye bibi naye kwa hasira akamwambia, "Kwenda huko, enda nyonywa yote mende hii." Sasa unaona, sasa hasira imeingia. Ndio amesikia hakuna pesa. Sasa hata kama umejua sasa ni damu anaenda kwa mbona sasa umemuita mende, na hata kuna msemo inasema hakuna mwanaume mende. Sasa unamuita jina gani? Ati nyonywa yote mende hii. Sasa ati ni damu anapeana. Unajua kuna banki ya kutoa damu. Unajua hujai jua. Kuna mahali damu unatoa damu yako, panaitwa bank pia. Mahali penye damu inawekako. Sasa kumwambia tu sio banki ya pesa. Sasa unajua alikuwa ameanza kupeana mashida zake za chama. Sio banki ya pesa. Ni banki ya kutoa damu, ni damu ninatoa hapa kwa nyonyo yote mende hii. Na anabadilisha sura mara that that. Sasa hebu ona. Sasa hapa nataka kuongea nini? Nataka kusema ndoa ziko na challenges mingi sana kwa sababu unapata wengine hawaelewi wanafaa wafanye namna gani. Nimekuambia malaika mbinguni hawakuwa, nataka ukumbuke vizuri sana, hakukuwa na hiyo maneno ya ndoa ama hata hakunaga, na hata tunaambiwa tukishatoka hapa pengine tukienda huko pia hatutapata hiyo mambo ya ndoa. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote, either ni president, either ni hata kama ni governor, venye unaonaga governor wetu wameshindwa na bibi kama mtu alishindwa, unapata wameletana juu. Hapana ingilia huyo jamaa sana. Hii ni kandarasi ambayo ni ngumu zaidi kwa mwanadamu. Hakuna mwenye anaweza jidai kwamba yeye ndiye ako sawa sana. Ni kujaribu tu, tunajaribu kuimaintain. Na wewe kama uko kwa ndoa, jaribu kumaintain yako isivunjike, kwa sababu wewe tu ndio unaweza amua kama itavunjika ama haitavunjika. Ukijikaza kabisa, ujaribu kukaa na heshima, utakaa kwa ndoa yako. Bwana asifiwe. Ama ndoa yako itasimama. Lakini kama utakuwa tu kiburi, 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 wewe wabiwagwi, wewe ni wale watu wenye hawaambiwi. Unataka kumaanisha wewe Bwana akikwambia nataka chakula, unamwambia hata wewe unaweza ingia. Sasa hiyo ndio mambo zenye zitaanza kuingia. Na unapataka ndoa tu mambo tunyote tunakosea tu mambo tudogo sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa inategemea, na kuna watu wenye wanakaa, unapata wameishi maisha yao yote bila shida. Kwa nini? Kwa sababu walishajua huyu, alishajua huyu anataka namna gani, anafaa afanyiwe aje. Na ndio unasikia hata wengine wanasemaga ndoa ni kubembeleza, ama maisha hii ya ndoa ni kubembeleza. Unajaribu kujifanya mzuri, si tulihubiri siku nyingine. Unajifanya mzuri hata kama unajua kabisa wewe sio mzuri, unajua wewe ni kitu baya kabisa. Lakini unajifanya tu mzuri kwa bwana yako. Akitoka wewe ubaki kuwa mbaya kwa watu wengine, lakini kwa mzee wewe ni mzuri hata ukiwa kwa nyumba ataenda kupeana sifa yako. Bwana asifiwe. Lakini ukikuwa na ukali mingi, ukali mingi kama simba. Kuna watu wanakuwa na ukali mingi sana kama lion kwa nyumba. Tujaribu tupunguze hii ukali. Tujaribu kuwa watu wazuri. Hata mzee akitoka huko akikuja anajua amefika mapumzikoni mahali pazuri pa kurelax.
Si anafika tu hivi unaanza kumpea malecture, unatoka huko na faili kama yenye nilikwambia siku nyingine, unatoka huko na faili kama za Kajora ama za chifu akikuja kunini, na umekaa chini sasa umepumzika. Unaanza kumpea mambo venye imekuwa nyumbani, venye shamba yenyewe imekuliwa na kuku, venye sijui nini, venye deni ya sijui ya nini ilikuwa imekujua sijui na nani, na mzee amechoka, ametoka kazi bwana, amechoka. Unatoka na malecture hapo, na malecture hapo kama sijui nini. Jaribu bwana kujua huyu mtu amechoka. Jaribu kumkaribisha vizuri, hata kama ni mambo zingine, mwambie kama amepumzika, ama uache hata alale, alafu asubuhi kabla hajatoka, kama unajua namkaga 6 kitu kuanzia 5:30, wewe ukiamka kidogo hivi anza kumpea tu story kidogo kidogo, kulikuwa hivi jana, kulikuwa, lakini jamaa amechoka. Na unajua mtu kama amechoka saa zingine anakuwa na tu hasira hasira, hata unaweza sikia amekujibu vibaya, unashangaa kwa nini amekujibu vibaya, kumbe ni kuchoka. Sometimes watu wenye wamechoka wanakuwa na tulugha twingine zenye sio twa kufurahisha. Utasikia na kutusi, kuchoka na njaa. Ukitaka kujua mtu ako na shida, amechoka ama ako na njaa. Unasikia anaongea vibaya vibaya, ukimwambia kila kitu anakuwa, ah, wewe nayo yote kunisumbua. Unasikia naye anaongea ni kama ako rude. Unaweza pata wengi umeenda timing mbaya. Kuwa mtu mwerevu, kuwa mtu mjanja. Kama mama fulani kwa Bible nasomaga Biblia nashangaa sana. Bwana yake alikuwa mfalme. Siku moja akaingia kwa nyumba tu hivi akagundua mfalme hana furaha. Akamuuliza nini? Akakuja kama amemnyenyekea sana. Akamuuliza, mume wangu, mbona uko na hofu mingi hivi kweli kabisa? Ninakujua wewe moyo wako haukuangi hivi, lakini unaonekana ukiwa na moyo ambao unaonekana umedhoofika. Nini mbaya? Mfalme akamwambia hapana. Kuna jamaa hapa nilimwambia niuzie kashamba kengine kake hapo, nikafanyie mradi. Amekataa nako. Hataki kuniuzia hapo kashamba. Bibi ndiye akamsikiza akajua, oh, ni hiyo ndio imefanya. Akamwambia, unajuaje mume wangu? Sasa furahia kuanzia sasa, kwa sababu nitafanya shughuli mpaka nihakikishe hiyo shamba imekuja kwa mikono yako. Nitakushughulikia. Hiyo story nitaifanya. Bwana asifiwe. Na huyo bibi hakukuwa mtu mzuri, si ati alikuwa mtu mzuri, lakini kwa bwana yake alikuwa mtu wa ajabu. Hebu angalia. Ni mtu mwenye kwa Biblia ukisoma historia yake, nitakuja kukwambia ni nani. Nimesahau kidogo. Ukisoma historia yake hakukuwa mtu mzuri sana, lakini kwa bwana yake akawa mtu wa ajabu sana. Akamwambia sasa nitakushughulikia hiyo shughuli. Wewe kula na ukunywe. Hiyo shamba nita make sure imekuja kwa mikono yako. Kwa sababu yeye ni mwanadada, anajua venye anaweza enda kucheza na akili za kimama ama ile nguvu ya kimama. Unajua mama anakuwa very strong, ni venye wajuangi. Ninakuambiaga mama ndio mtu mwenye anaweza fanya. Wako na kitu inaitwa influence. Mwanaume nakwambiaga anaongozaga na kitu ambayo inaitwa akiwa amekalia kiketi, ako katika kiketi, yeye anaongoza kwa ile sheria, lakini mwanamke anaongoza kwa ile influence. Yeah? Yaani sauti yake iko huku kando kando, lakini iko na nguvu sana. Sasa akamwambia wewe tulia. Na ni ukweli mfalme akatulia. Sasa hapo inatufunza nini? Unaweza kuwa mtu mzuri ukitaka. Unaweza fanya boma yako isimame, lakini ni kwa upande zote mbili. Kama ni mwanaume, wacha kuwa mtu saa yote ni kusomea bibi ama kushinda kumpigia kelele tena sana, ama kumchunga ati hata biashara haezi enda. Akienda biashara unaona tu ameenda umaraya. Hiyo sasa, hiyo mambo kama hizo nakwambiaga bwana, wacha, huyo ni mtu mzima bwana. Ule ni mtu mzima. Unaweza mchunga, umchunge, umchunge, na pengine urudi ukufe na atakuja tu kushughulikiwa tu ukiwa hapo nyuma. Hapo hapo kwa ng'ombe hapo. Hapo. Kwa sababu hata ukikufa kwani unazikagwa mbali, si unazikagwa hapo kwa ng'ombe hapo nyuma. Hapo. Si unajua? Anakuja si kwanza siku ya tatu tu. Kwa sababu mpaka hata hujaitaka aende nje, aende mahali kazi. Mpaka hajui mamiradi zako, hajui venye unafanyaga kazi. Kama mtu kanajitokeza kanaanza kumuonyesha venye kanajua mambo zako. Kanamuelezea, unajua mzee anakuwa na plot mahali fulani, nitakupeleka huko. Anakuwa na sijui nini wapi huko Nairobi, nitakupeleka hapo. Bibi akisikia hivyo si anaanza kujishikilia kwa hii jamani, aonyeshwe tu mambo. Sasa si unaona sasa ulikuwa unajifanya venye wewe ni mkali. Na kumbe siku ya tatu utapata huyo huyo mwenye alikuwa na shida mkamkatasha mpaka aende kazi. Ukiwa tu hapo nyuma. Ukiwa tu hapo kwa ng'ombe hapo umezikwa hapo. Shughuli inaendelea tu. Alafu wanakuwa wajanja sana, picha yako juu inakuwa kwa bedroom, na unajua picha ikiwa imehangwa inakaa ni kama inaangalia mtu hivi. Akijua jamaa anakuja kutembea anaipenduaga nyuma ndio hii kama mtu kaacha kumwangalia. Unajua kana kuangaliaga ukikuja hapa kana kuangalia. Umeiangalia picha vizuri kwa ukuta. Inakaa ni kama inakufuata venye unaenda. Sasa na yeye anajua appetite inaweza potea ya kuona huyu mtu venye anakuangalia na huruma. Oi, unanifanyia nini kweli? Sasa namuona anaipendua anaiangalisha nyuma. Sasa ona, wewe acha sasa kuwa mkali. Atibaka kazi hatafanya. Wacha bibi aende afanye kazi kama anataka kufanya biashara, afanye biashara. Bwana asifiwe. Wacha afanye biashara, wacha afanye kazi. Mpe freedom. Kama ni mtu mzuri ni mtu mzuri tu, na kama ni mbaya ni mbaya tu. Hata umchunge usimchunge. Bwana asifiwe. Na kama ni mtu wa kubadilika atabadilika, kama pengine unaona ni mbaya atabadilika tu.
Hakuna haja kushinda ukifuatafuata mtu mzima. Mtu hata anaenda fanyaga mambo zingine mpaka anachoka. Bwana asifiwe. Nataka tusome hichi kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27. Mwanzo 1:26, 27. Inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Okay, 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Amen. Tumeona hapo Mungu alisema aumbe mwanadamu kwa mfano wake. Na ni ukweli akaunda Mungu mtu kwa mfano wake. Lakini kitu ambacho alimpea extra ambacho sio mfano wake sana ni hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Ndoa, hapana cheza na ndoa. Ukiona watu wanalemewa na ndoa, wacha kuongea sana. Ukiona watu wanasumbuana sumbuana, wacha kuwa wewe ndio wa kuongea sana. Kusema hey, baka mtu fulani na ndio naonaga hey, na ni jamaa, ni kiongozi, ni kansela wa area yetu na anashinda, na nataka na wanakosana na bibi kila siku. Hey, sijui nini nini nini. Wachana na stories za kwa wenyewe. Kwa sababu maisha ya ndoa wenye wametoboa, hata kama yeye yako imesimama, shukuru Mungu na uzidi kuishikilia zaidi kwa maneno mazuri na kwa vitendo vizuri, kwa sababu ni kidogo tu hata unaweza tukia tumambo tumekuja, kwa sababu hiyo ni kitu yenye mwanadamu hakuwahi experience. Bwana asifiwe. Mtu kama Yesu alikuja hapa duniani, yeye ndio tungekuwa tunajifunza na yeye. Tukadhania ataoa, tukogoja, tukogoja, watu wakogoja, wakaona hakuoa, aliondoka hapa kabla hajaoa. Sasa wewe unajua kama Yesu angeoa, wewe ndio tungekuwa tunaambiana watu wangekuwa wanaambiana, wewe kaa na bibi vizuri kama Yesu. Si unaona Yesu venye alikuwa anatreat bibi yake vizuri. Alikuwa anamchukua, anampeleka outing, anampeleka mahali, akigongwa mahali anamponya bibi yake sasa hiyo. Yaani sasa unajaribu kuonyeshwa venye alikuwa anamtendea matendo mazuri mazuri. Sasa hiyo matendo singekuwa imeandikwa kwa Bible. Lakini sasa hakuna mpaka Yesu mwenyewe aliondokea. Yeye aliondokea kabisa hiyo story hakutaka. Hakutaka hiyo maneno ati kuoa. Hakutaka. Haya, mtu kama Paul, na alikuwa mtu wa nguvu katika injili ya Yesu, tukisoma maandiko yake, hakukuwa na bibi. Aliepuka hata yeye, alijaribu sana akaepuka hiyo story. Watu kama wale wanafunzi wa Yesu wangaje kama walikuwa na mafamilia zao, hatujuagi story za familia zao. Umewahi gundua familia hawa watu wengine hatujuagi story za familia zao? Kwa nini hatuambiwagi maneno ya familia zao? Kwa sababu hata huu mwito si ati lazima ukue iandamane ama sio lazima ikue pair. Wacha kumaanisha lazima ikue pair. Ati usipoona for example huoni bibi yangu hapo uanze kusema mimi ndio nimeitwa, niliwahi kuambia siku nyingine. Mimi ndio nimeitwa. Yeye naye akiitwa asikia kwa sawa, kwa sababu uzima wa milele ni kila mtu atapewa kivya. Sinaona kuna wakati anakuja wakati mwingine nakosa. Hiyo isikukwase, isikusumbue. Kwa sababu yaweza kuwa sasa, hebu imagine unataka kulemewa na majaribu yangu mimi mwenyewe na wewe mwenyewe sio yako. Na je, wewe ikiwa ni yako wewe mwenyewe? Wewe yangu unataka ianze kukuaffect na ni yangu. Amen. Je, na yako ikikuja, wacha kulemewa na vita za wenyewe bwana, ngojea vita zako zikuje upigane nazo. Bwana asifiwe. Lakini hapana kuwa jaji. Baka jaji mwenye baka jaji unapataka na yeye anakataka kesi, hata yeye unapata kuna shida. Hii maneno ya familia, that's why unaona kuna shida mingi sana. Kuna problem mingi sana. Hakukuwa na instruction. Paul hakuoa, ndio hiyo. Aliondokea. Bwana asifiwe. Sasa wenye walioa, na hakuambia watu wasioe Paul, alisema ukiweza wewe fanya nini? Oa. Lakini ni kitu ya kupambana. Ni ukiingia katika ndoa sasa ng'eng'ana. Jaribu uwezavyo isimame. Ndio unaonaga sisi hakuna siku tutawahi kuambia ati enda wacha bibi yako ama enda wacha bwana yako. Mkiwachana hiyo tunakubali imekuwa hivyo. Hatutawalazimisha mkae pamoja kwa sababu hatutataka tena tuitiwe mazishi. Amen. Hatutataka tukuje tuambiwe huyu alinyongwa na huyu ama alikatwa na kisu na huyu kwa sababu alikuwa anasumbuana sana. Kama imefika hiyo kiwango, kama kabisa kabisa hakuna otherwise, basi siku hizi tumeruhusu duniani, hatutaki kuweka hiyo dikteta ya kusema lazima mkae pamoja. Hata hiyo kitu yenye inaandikwa ati pale kwa harusi ati kwamba ni kifo peke yake kitawatenganisha, hiyo hata inafaa iondolewe kabisa, ieditiwe. Kwa sababu siku hizi haifai tuongoje hapo kulingana penye mambo imefika. Mambo imeharibika zaidi. Mtasema hivyo mstukie mwingine ameua mwingine ama ameua wengine na amejiua mwenyewe. Mbona ifike hapo? Si afadhali mtu ajikaishe? Si afadhali huyo mwingine akae kivyake kuliko kukufa? Utakaa hivyo na pengine Mungu akupe ubafu yako, pengine hata ubafu iko wewe, usitukie tena umepewa mwingine mwenye mtaishi na yeye. Kwa hivyo wacha tulinde familia zetu, wenye tuko kwa familia tulinde kabisa, tushikilie kabisa. But Amen. Sijui kama tutashikana.
Kushikilia familia ni kitu muhimu sana kulingana na venye Mungu alikuwa amepanga, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga wakae pamoja, sio watengane. Bwana asifiwe. That's why tuna fight na tunaomba, hata mnasikia tukiomba kila siku hapa, tukiambia Jehova usikubali boma zetu zibomoke, kwa sababu hiyo sio mpango ya Mungu. Mungu hakukusudia hivyo, Mungu alikusudia mkae pamoja. Kwa hivyo tunang'eng'ana sana, tunapambana sana boma zisimame. Na ukiona ya mwingine inatikisika, usikuwe ni wakati wako wa kuongelea ama kujaribu kutafuta maneno ya kuharibu zaidi. Jaribu kuwaombea na kuambia Jehova, kumbuka hiyo familia. Kumbuka hiyo familia. Kumbuka huyo mtumishi wa Mungu, kumbuka huyo governor, kumbuka huyo hata Mutua, msiongelee stories za Mutua. Mimi wakati wengine wanaomba namuombeaga tu Mungu tu amkumbuke. Amkumbuke tu. Siku moja pengine anaweza hivyo, hata baada ya miaka kadhaa unaopata tena wamerudiana. Unajua kuna watu wanaachanaga na unapata mumekaa na baadaye mnarudia. Hata pengine wewe uko hivyo. Pengine umewahi toka na ukakaa na baadaye mkafanya nini? Watu wanaendaga hivyo, unapata mambo inaenda hii inazunguka tena inarudi na mnaendelea na maisha, kwa sababu sio mapenzi ya mtu yeyote kuachana na boma. Bwana asifiwe. Familia zinafaa zifanye nini? Zilindwe na tuziombee. Ukiona mahali kuna tikisika, ni kama kuna matatizo, wewe chukua kipaumbele cha kuombea ile familia. Ambia Mungu, kumbuka familia ya huyu ndugu, kumbuka familia ya huyu. Unamuombea, unaambia Jehova wakumbuke tu. Kama unaweza tu, Jehova ashikilie hiyo familia. Na pengine ombi lako ndilo litafika na upate familia imesimama, familia yenye ilikuwa imefika kikomo kabisa. Bwana asifiwe. Lakini ukikuwa wewe ni ule wa kwenda kuongezea chumvi, wachana na mtu, wachana na mtu, kwani mtu ni wachana kwanza. Mimi nafurahiki sana mtu, watu wenye wanapendaka kutaka watu watengane, wanafanyaga juhudi na unastukia watu wametengana, alafu baada ya muda kidogo wale watu wanarudiana, unabaki hapo na aibu. Na ndio nasikiaga familia zingine wangu. Umai notice hivyo? Sasa hizi nitaanza kukuja niwaambie Sharon, wewe jamaa nakufanyia mbaya, toka. Toka huko. Sasa unafanyaga hivyo. Wawili wenye wamewahi kuwa pamoja, utawaambia hivyo waachane, alafu baada ya kitu miezi 2 3 ama mwaka moja warudiane. Wewe unabaki hapo kama umesenye, hauna la kusema. Na wewe ulikuwa kipaumbele kuambia mtu achana na yeye. Kwani nini? Kwani yeye ni mmoja kama Kwani yeye ni mmoja kama wanafunzi wa Yesu ama kama 12 kama wanafunzi wa Yesu? Unaona sasa lugha mbaya mbaya. Kwa familia haufai kuongelea vitu kama hizo. Unafaa ufanye juhudi yako kuwaombea ukiwa secret. Sio lazima hata ukuje uambie watu kwamba unawaombea. Waombee, waambie Jehova, kumbuka hiyo familia. Ninaona shetani kabisa amejaribu kabisa venye ataweza. Kama Jehova unapenda, shikilia. Pengine ombi lako ndilo litashikilia. Penye ilikuwa imebakisha kakamba kadogo tu hivi ikatike ati ndio familia iwachane upate imesimama tena. Sasa wewe utabaki kufurahia wakati unaona familia ilirudi. Utabaki ukisema kweli kabisa Mungu, kama ulisimamisha nyumba ya familia fulani, hakika kumbe unaweza shikilia familia watu wakikulilia. Bwana asifiwe. Usikuwe ule wa kuunga mkono, wachaneni, wachaneni. Sisi hatufanyagi hiyo shughuli kwa sababu tukikwambia hivyo watu wote watawachana, kwa sababu sijui kama umai notice watu wanaoananga leo. Leo kuna harusi inaendelea hata pengine kwa kanisa fulani. Leo hata ni Sunday. Kuna kanisa zinafanya mpaka harusi mpaka Sunday. Kuna mtu anafanya harusi leo. Amefurahi sana, amejienjoy. Watu huko tu hapo huko tu ni furaha tu. Na kuna mwenye saa hizi venye tunaongea na wewe, virago ndizo amebeba akisemaga shaitani hii. Sitawahi taka maneno yako tena. Sababu shaitani amebeba duzura za mizigo. Kwanza wamama wana wakati wanahama bwana. Bwana tujaribu bwana, tuvumilie tu kwa hii familia zetu. Bwana wanabebaga mizigo mingi sana. Mizigo bwana, mpaka na shida zingine zilikuwa wapi kama zilikuwa kwa hiyo nyumba ama zimetolewa wapi? Mizigo hivi. Virago. Unapata virago zinabebwa. Sasa nataka kuambia namna gani? Yaani wakati wengine wana enjoy ndio wanaingia kwa ndoa, wengine ni kutoka wanatoka wakiwa na hasira moja hatari sana. Wakiwa wamekasirika na kusema sitawaitaka hii shaitani tena, chege kabisa. Sitawaitaka hii maneno. Na mwingine sasa hivi anaenda kuingia. Na kitu moja tulikuja kugundua, kumbe kwa ndoa wenye wako kwa ndoa wanasikiaga kutoka, na wenye wako na wenye hawajaingia kwa ndoa wanasikia kuingia. Hiyo ndio maisha. Hiyo ndio maisha, eh? Unaona? Sasa Bwana, wacha tushikilie hii kazi. Wacha tushikilie hii mradi ya Mungu. Kwa sababu Mungu alitupatia, hata kama alijua ni ngumu ndio kutupea instruction, alijua tukikazana kuna siku na nyana kaka baka wanamaliza maisha yao vizuri. Wanazeeka tu hata kama walipitia challenge. Mimi nimewahi uliza kukamu moja. Nimemwambia familia yangu saa zingine tunaletana juu hivi, namwambia, anakuambia usidhanie hata shosho yako ni venye ni mzuri, ni kuvumilia tu, nimevumilia na kujikaza sana ndio tufike hapa. Yaani nashangaa kumbe hata babu hata kama amezeeka si ati kwamba ilikuwa nyoe. Ni kupamba. Kwa hivyo hata wewe kama uko kwa ndoa, pambana na boma yako. Jaribu kwa sababu hakuna penye utaenda upate jamaa sasa mwenye Mungu alimpee karatasi ya manual venye boma inaenda. Utapata ni kama tu yule yule, hata utapata pengine ni mjinga kuliko huyo wako. Utapata sasa ndio fara kabisa sasa. Kwa sababu hii kitu haina msomi, haina profesa, nimekwambia haina profesa. Na nikakwambia hata watu wenye wanatumikaga ni wataalamu. Wataalamu ni mtu anakaa anapata hekima, anatafuta kitu kwa vile anakuja naambia familia. Ai, bibi naona ni kama Edi anafaa kaage na watoto. Ah, bibi naona ni kama Edi anafaa Apige nguo pasi mzee wakati anani bibi naona ndio ni kama yeye anafaa pikiage watu chakula. Yaani ni wataalamu, si ati ni kitu iliandikwa na Mungu ati kwamba wewe ndio unafaa upike chakula. Hiyo ni vitu zenye zimekuwa tukijaribu kutengeneza ili familia ifanye nini? Isimame. Sasa wewe naye ukiwa kwa familia na umeshapata hii mahubiri, unafaa ujue mahali penye panaweza leta shida, unajaribu kutengeneza, kwa sababu hii ni vitu yenye tuna create day by day. Hii mambo ya kukaa pamoja, hii hekima tunaitengeneza siku baada ya nyingine. Hakuna mwenye ni profesa, hakuna mwenye ni profesa. Sasa utasema nikienda kwa huyu, sasa huyu ndio anaonekana ameiva kukaa na watu. Ni uongo. Bwana asifiwe. Hata wenye unaonaga Philippines kwa TV wakipendana, hujai notice unapataka maisha yao inaendaga wakisumbuana sijui nini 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 nini. Mara huku mara huku, dakika ya mwisho unapata kipindi sasa inaisha, unadanganya ati imeisha kama wamependana kabisa, lakini pale mbele pale mbele, unajua kuna mwanasiasa nilisikia akisema ati mambo mingi mnaioneaga kwa TV hapa venye siasa inaendelea na mambo ambayo venye inaendelea, lakini ile mambo mingi ambayo yenye iko ni yenye iko nyuma ya TV ambayo hamuioni, na iko tu bado inaendelea kufanyika. Bwana asifiwe. Sasa baada ya hiyo kipindi hao watu wakiona, pengine huko mwisho ukiangalia utapata kuna shida zimepatikana kule mwisho. Labda tena wakazana tena warudishe pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tupambane na tuombeane. Bwana asifiwe. Wakati unaona mtu anatikisika kwa familia yako, wakati unaona mtu ako kwa boma ya pili na wewe uko kwa moja, hujaitoka kwa yako ya kwanza, wewe Mungu amekusaidia uko kwa yako ya kwanza, wacha kumuongelea. Hebu muombe Mungu, mwambie Jehova, kama sasa ulimsababisha akapata kuwa kwa hii familia ya pili ama familia ya tatu, sasa ako huko ndiko sasa ako saizi, msaidie basi hii familia ya tatu asiwahi toka, ashikilie na maintain kwa hii familia ya pili, msaidie basi a maintain. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza kuwa alishampea mtu na ikuwe ndio mtu wake, lakini bado tu challenges hatuko. Unaweza ona pengine kuna ile unasema ai, unaye sasa alitoka kule wa kwanza tena kwa wa pili, tena wa pili wameanza kusumbuana. Sio kupenda kwake, alienda akidhania ni profesa akapata bado sio profesa. Hata huko ni kujikaza na jika. Sasa wewe kazi yako kubwa ni kumuombea Jehova, msimamishe, shikilia yeye, shikilia maisha yake, afaulu. Wacha akiwa kwa hiyo familia ikuwe ndio sasa baraka yake itapatikana akiwa kule sasa, ili apumzike na ili ajue kwamba wewe unaishi. Bwana asifiwe. Lakini sio kumsemanga, sio kwenda ukimsema huyu naye anasubuaga, huyu ni kama Edi anakuwaga mbaya, wakati sasa wewe siku hizi umekuwa sasa wewe sijui ni mtaalamu ama ni profesa. Haya, huyu ndio naonaga ni mbaya. Huyu ndio naonaga ni mbaya. Huyu naona ako sawa. Huyu ndio mbaya. Unaona huyo mwenye anasema ni mzuri. Ukienda kwake pengine wewe sasa ndio mtakosana kabisa kabisa kabisa. Na wewe ndio sasa ulikuwa unaona huyu ndio mzuri. Sasa unaona? Hakuna profesa. Mtu akikuuliza about ndoa, ndoa inakuwa na mnamwambia kwa ndoa hakuna profesa. Hapa sasa ni kusaidiana na mijadala ya kutengeneza familia, lakini sio profesa. Ukiweka profesa ama masomo ama nini, hakuna. Kwa sababu mwenye amesoma sana huwa wanashindwa na ndoa. Mwenye hajasoma hata kidogo pia huwa anashindwa na ndoa. Kwa hivyo hakuna mwenye anaweza sema ati huyu amesoma sana ndio sababu wamekaa pamoja. Hiyo tu ni Mungu amewasaidia. Kama amesoma sana, unajua kuna wengine unapataka, ah, mimi siwezi elekea mtu mwenye hajasoma. Mimi ni mtu wa university alafu nielekee mtu wa standard 8. Sio standard 8 itafanya mkae na yeye ama form 4 kama wewe ama university kama wewe. Ni Mungu na pia hekima ambayo mtajaribu kuweka kwa ile nyumba na maneno ambayo mtaunda, mta create. Mjue hapa ninafaa niongeleshe Bwana hivi, sifai kuongelesha Bwana na kiburi, hata kama yeye ndio hajasoma nafaa nimuongeleshe vizuri, familia itasimama. Lakini ukijifanya kwamba wewe sasa ndio unataka, utapata mambo imeharibika kwa sababu hakuna profesa. Hakuna profesa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu akikuuliza mahubiri ya leo ilikuwa namna gani, mwambie leo ilikuwa mahubiri ya kwamba ndoa haina profesa na ndoa ni kandarasi ambayo ni ngumu zaidi kwa mwanadamu, lakini wenye wanakazana kutafuta maneno mazuri na kujaribu kuweka maneno mazuri, kutumia tabia nzuri kwa nyumba, inasimama na wanamaliza maisha yao hapa duniani wakiwa pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si upigie Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa. God bless you so much. Asante sana, asante sana. Praise and worship, naomba sasa tuinuke juu ili tumsifu Mungu.